Nataka umwambie Dula ukweli Asia, nataka umwambie Dula ukweli. Nilikuwa naomba dua usiku na mchana, eti umeenda kuniuza riali 1000. Nimekukosea nini we dada? Nimefika kwako, nimenunua vitu vya kula, nimekupa riali 10. Riali 10 sawa na bei gani? Una shukrani? Nimekufulia mabaibui yako, umetaka kwenda kuniua kweli we dada? Dada una roho mbaya sana wewe. Sasa ninachokwambia, kama ulitaka kunitoa roho na wewe utatoka roho. Mimi nimezaliwa na mwanamke kwenye mifupa ya mwanamke. Hivyo sasa nataka umfuadie Dula na umwambie ukweli ulichotaka kukifanya. Unakuja huku unaongopa Fatia kanywa pombe. Na kama nimekunywa pombe Omani, insha Allah Mwenyezi Mungu atanitoa roho nisharudi nyumbani. Na kama sikunywa pombe Omani, wewe Mwenyezi Mungu atakutoa roho, na nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kifo chako, yani sijui nikwambie, yani hicho kifo chako kama ukutoka ulimi nje kuma mama wewe, haki ya Mungu na mtume. Maana we dada muuaji, umeenda kunifungia mlango ndani, umewafungua bangali. Nimeona meseji zako zote kama umemuua Mwamvua, nimeziona na hizi voice zinatembea magrupu yote, wala siogopi ninachokwambia. Hata watu wenu mkisemaje kuniua nyumbani, siogopi. Eti mmetaka kunichoma sindano kwa Kiarabu unaita Ibra, unamwambia mumeo ana shufi Ibra, eti Ibra unacheka, unaniambia Fatia nimelipwa pesa nyingi sana. Zitakupeleka wapi hizo pesa Asia? Asia, pesa zitakupeleka wapi? Yaani Mwenyezi Mungu ana shani zake. Ona umeshindwa kuniua, ona nimerudi nyumbani, ndo mtu mwema, mtu mzuri. Lo, una tahaya. Una tahaya we dada, yani umuogopi Mungu. Hiyo mibegi baki nayo. Umo ndani kwako una mibegi ya watu kibao, ushawaua wasichana wa watu maskini. Una miatu namba 40, namba 37, unachukua mashagala kumbe unawaua maskini ya Mungu. Saa nyingine tena ule mdada unasema katoroka, hajatoroka, umemuua, umemuuza. Yaani wewe kuma kweli, mimi mamangu akutumie milioni 1 wewe. Kwa kazi gani akutumie milioni 1 kuma mamako kuma? We mwenyewe ulikuwa shagala. Ona, hii pepa inasema mimi nimeumwa uchizi Omani. Huku Tanzania unasema mimi nimelewa. Sasa nikuelewe vipi? Nimelewa au nimeumwa uchizi? We Asia utakufa kifo kibaya. Hela itakusaidia nini? Nimeona message umetumiwa riali 1000. Nimeona message umemuua Mwamvua. Yaani kama nilivyokaa mimi Lustak na wewe utakaa. Mimi sina shetani hata mmoja, na dili lako tangu siku zile nilikuwa nishalijua. Umemenitrack simu yangu, najua. Mumeo kanichukua kaniambia ananipeleka kwenye deiwaka, ameenda kunitupa huko sijui wapi viwandani viwandani. Alafu unakuja kusema Fatia alitoka, nilitoka nilienda wapi? Nilienda wapi? Alafu unakuja huku sijui anadaiwa riali 400. Pote ile ya bondeni nilikuwa ninaomba Mwenyezi Mungu anirejeshe nyumbani. Jana yule bosi wangu analetea tiketi, nilimwambia mimi Kamil Muslim nimeimaliza msaafu, sina hofu, nitarudi nyumbani, na nimerudi. Asia, kama mimi nimelia chozi langu, na wewe utalia mara 100 yako. Nenda kamwambia ule mumeo mwenye kipara kangozi ya mkundu, kigonda cha chungwa, ule mdomo maana ananuka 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 ananuka. Wewe ukikaa Oman, mwanamke mzima, maziwa kama sijui kitu gani, usokaa ukatafuta riziki zako ukamlea mama yako, eti unataka kuwaua Watanzania wenzio. Mimi hiyo mibegi kaa nayo, kama haki yangu nimefanya kazi, utajua mwenyewe na Mungu wako. Mimi sina mambo ya kumwachia Mungu, shoga yangu. Mimi shoga yangu walizo na unijua mji mzima. Nimerudi Tanzania nina pepa na umwa uchizi. Insha Allah. Abdalla umemwambia mimi nimelewa. Insha Allah hakuna shida. Ila mimi namshtakia Mwenyezi Mungu. Sina soma albadili. Ikiwa nimelewa Omani, basi Mwenyezi Mungu mimi nife. Ikiwa sijalewa Omani, kila aliyeshiriki kile kitendo aloshiriki atakwenda na maji. Imeisha hiyo. Unijui kumbe wewe. Asia kumala mamako kweli, eti unamwambia mkuu wa kituo, hey, wamuueni mkamtupe. Kuma we. Kuma la mamako, zamu yako imefika. Yaani wewe zamu yako imefika. Mbona umfuadie Abdalla hizo meseji? Si unajua usenge uliofanya? Kuma we, kuma la mamako. Alafu mimi wewe siku uliofika pale nilikuheshimu kwa sababu ule mumeo hana hata adabu. Alafu unakuja huku unasema maneno ya uongo. Wewe una dhambi. Wewe una dhambi hivyo. Dada una dhambi wewe. Astaghfirullah, sijapata kuona dhambi kama wewe.
Fatia, tukana unavyotukana, sina muda huo na sina time, unanifahamu. Umenifahamu eh? Na alafu kama una ushahidi wangu zipeleke polisi, na kama unataka kuniroga niambie nikutajie majina yangu kamili ukaroge. Nimemaliza, sina muda. Fatia, tukana unavyotukana, sina muda huo na sina time, unanifahamu. Umenifahamu eh?
Na alafu kama una ushahidi wangu zipeleke polisi, na kama unataka kuniroga niambie nikutajie majina yangu kamili ukaroge. Nimemaliza, sina muda.
Yaani wewe hujacheka kama, yani kama unavocheka. Upo. Kani hiyo ndo tabia yako na wewe ndo umemua Mwamvua, basi hakuna shida. Mimi wewe tutaonyeshana kati yangu mimi na wewe, ila nikwambie mimi nina watu kichwani, wewe watu una. Mimi nina watu Asia kichwani, wewe watu una. Wesi umemua Mwamvua na ushahidi nimeuona, hakuna shida. Wallahi la adhimu, ninakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu nimeona, na ndio maana ukataka kuniua na mimi. Wewe cheka mpaka upasuke, lakini shoga yangu nafsi binafsi, Asia nakwambia
Kweli wewe umerudi na mimi juhudi zangu za kufanya wewe urudi. Unajua wewe kanizungumza na bosi wako ukatie tiketi. Maana niliwaambia familia yako kweli wakate tiketi, au unataka voice message zilizotumwa uzione. Mimi sijamuomba mama yako anipe pesa, nimeshaambiwa hali yenu nyinyi wenyewe duni. Wale watatoa pesa hiyo, mnaenda kujiproud bure tu. Wewe ukiwa tayari kuniroga, niambie nikupe jina langu kamili. Jina kwanza la utoto yani. Sio ile Asia. Asia ni jina silo. Niambie nikupe jina langu kamili na la mama yangu kamili. Ukitaka kuniroga niambie tu, mi napenda kurogwa mwenzako. Kama ulikuwa haujui, napenda kurogwa. Umenifahamu hapo eh? Na kama utanilaza kitandani, nitakufa, nitafanyaje? Mimi napenda, maana maisha yangu mwenyewe ya kurogwa. Kwa hiyo mimi hayo kwangu sio ugeni. Kwa mimi napenda kurogwa kipenzi. Umenifahamu hivyo eh? Mimi sikutukani wala sikukashifu wala sikudhalilishi chochote kile. Umenipata hapo? Utajitukana mwenyewe, utajikashifu mwenyewe. Sina muda, mimi mtu mzima najielewa, sio wewe. Umenipata hapo eh? Kwa ndo hivyo. Na kama kumuua Mwamvua una ushahidi, peleka kituoni huo ushahidi. Na hiyo kumuua, nafikiri tulikwenda mimi na wewe tukamuua, ndio maana yake ukawa na ushahidi huo. Sawa mami, haya nikutakie good day.
shoga yangu, kukuroga masi, usitegemee mimi wewe nitakuogopa. Kukuogopa sikuogopi, kukuroga ninakuroga live shoga yangu, mchana kuope jua linawaka moto. Alafu jambo la pili, ushahidi ninao. Alafu sasa unanichekesha. Uliza unanichekesha vipi? Dula umemwambia Fatia kanywa pombe kalewa. Lustaki kesi imeenda mahakamani eti mimi nimeumwa wazimu. Difference between, naona unachekesha we dada. Sikiliza nikwambie, mimi nimeona ndio, na hiyo ndo biashara yako unayofanya. Usitegemee kama mimi nitaogopa. Mimi siogopi. Tena siogopi. Shoga yangu, kinyang'anyiro kipo mezani. Upo kama wewe agency, mimi shahara, tutaonyeshana, lakini huwezi kumdhulumu mtu nafsi. Nimeona kwenye simu yako ukajifanya sijui unaleta mambo yako ya kisengesenge. Mara hii haki bin haki, yani tutaenda sawa kwa sawa. Shoga yangu, utawaua au au, lakini sio mimi. Na mwisho wa kuwaua mashagala umefika. Unajua umefika, umefika. Sina mia, lakini namtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe si una watu Omani, si unafirwa? Mimi sifirwi wala mimi sitombwi. Mimi nafanya kazi, namtegemea Mwenyezi Mungu. Basi tutaona, hakuna shida. Utarudi Omani kama nilivyorudi mimi. Mbwa mmoja we, una nini wewe? Una mbele una nyuma, upo dhulma ndo imekujaa. Mimi nilijua nikisikia Asia nitajua mwanamke wa maana, kumbe wewe chamana una kazi kuua watu, chamana una unakipata faida gani? Una unachokipata. Hayo ndo maisha yako wewe, mpumbavu, una akili, unawaua Watanzania wenzie. Baada ya Omar awaue Waganda wenzie, eti wewe unawaua Watanzania wenzio, alafu pasipoti unazitupa. Haya, ungeniua mimi ukanipeleka Saudia, unadhania mimi sijui Kiarabu? Mimi Kiarabu najua, alhamdulillah, mashallah. Riali 1000 zingekusaidia nini? Eti sina muda mchafu. Mara hii utakuwa na mimi, wewe naweza kusimama na wewe mahakamani.